Roho Mtakatifu.
Amen.
Kila mmoja
Amen.
awe na mahusiano na Mungu karibu.
Amen.
Sio mchungaji, sio shemasi, sio mzee wa kanisa, wote, kila mmoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 na kusema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Amen.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen.
Ukishakuwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya.
Amen.
Mambo mengine uliyokuwa nayo yote yanapita, maana yake yanakufa, hayahitajiki tena.
Amen.
Umekuwa ndani ya Kristo. Kwa lugha nyingine umeingia kwenye ufalme mwingine.
Amen.
Huo ufalme unataka ujifunze lugha ya ufalme ule.
Amen.
Ujifunze tabia za ufalme ule.
Amen.
Ujifunze kuenenda katika ufalme ule ili uendane sawasawa na ufalme utakatifu.
Amen. Amen.
Kanisa likikaa hapo linakuwa na nguvu.
Amen.
Ndipo itakapokuwa na uwezo wa kumwita Mungu.
Amen.
Ndipo itakapokuwa na uwezo wa kusimamisha mambo. Haleluya.
Amen.
Itakuwa na uwezo wa kusimamisha mambo. Biblia inasema kwamba Herode alipotaka kumuua, baada ya kuwa amemuua Yakobo akataka kumuua Petro. Akamkamata Petro akamweka gerezani. Alipomweka gerezani akisubiri kwamba kesho amuue Petro. Kanisa likamwomba Mungu kwa bidii.
Amen.
Watu wakajifungia kwenye nyumba, kwenye chumba, wakasema Petro hatakufa.
Amen.
Amekufa Yakobo, lakini Petro hapa ni break.
Amen.
Petro hatakufa.
Amen. Amen.
Nikamwomba Mungu kwa nguvu. Biblia inasema kwamba malaika usiku wa manane akatembelea gereza.
Amen. Amen.
Maana kanisa limemwomba Mungu kwa bidii. Malaika usiku wa manane akatembelea gereza. Kwa sababu kwa lugha nyingine Mungu akashindwa kuvumilia.
Amen.
Sio kwamba Petro angekufa angeenda jehanamu. Petro alikuwa anaenda mbinguni. Lakini watakatifu walivyosema, watakatifu walivyoomba, mpango wa kuuawa unakatishwa.
Amen.
Malaika akaenda akamkuta Petro amelala.
Hallelujah.
Amelala kwenye mkeka gerezani. Biblia inasema kwamba Petro hakujishughulisha na kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hivi najua watumishi wa Mungu wanachoka pia. Petro hakujishughulisha na kuomba. Biblia inasema Paulo na Sila waliomba.
Amen.
Petro hakujishughulisha na kuomba. Petro alilala usingizi. Akasema ninalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akalala, malaika akaja akampiga pajani Petro akamwambia amka.
Amen.
Haijulikani ameingilia wapi kwa sababu malango yamefungwa. Akamwambia twende. Walipokaribia kwenye mlango, mlango ukafunguka wenyewe.
Amen.
Wakaendelea mbele, wakakaribia kwenye geti jingine likafunguka jenyewe. Wakaenda mbele kwenye geti la tatu likafunguka jenyewe.
Amen.
Alafu baada ya kuwa mageti yote yamefunguka, malaika akamwambia nenda. Alafu malaika akaondoka zake.
Jina lako libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiri vifungo vilivyofunga nyumba yako vitafungukaje? Unafikiri vifungo vilivyofunga maisha yako vitafungukaje? Unafikiri vifungo vilivyofungwa mipango yako vitafungukaje? Malaika ameshuka sio kwa sababu Petro ni mzuri, hapana. Ameshuka kwa sababu ya kanisa.
Amen.
Kwa sababu kanisa linamhitaji Petro. Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapa wakati mwingine mchungaji anasema kwamba mtu fulani anaumwa, kwa hiyo tumuombee. Hauombi. Hauombi. Na kweli kama haombi kweli anakufa. Hakuna sala kwa Mungu kwa sababu anaenda mbinguni. Ndiye na sala kwako kwa sababu alikuwa jirani. Alafu alikuwa anakusaidia na ushauri na mambo mengine. Wanayepata hasara ni wewe. Haleluya. Mungu apate hasara kwa sababu anaenda mbinguni. Lakini kwa sababu haukuomba, kwa sababu ungeomba angekaa na angeendelea kukusaidia. Lakini wakati mwingine ni kwa ajili ya kanisa. Kwamba mngeomba kama kanisa angeendelea kulisaidia kanisa.
Amen.
Mngeendelea kuona mipango ambayo alikuwa anaipanga inasimama. Kwa sababu umeomba.
Amen.
Kuna watakatifu. Biblia inasema kuna watakatifu. Walipomwona mtu mtakatifu amekufa anaitwa Dorcas, wakaenda kumwambia Petro kwamba haiwezekani afe. Angalia kanzu alizotushonea. Angalia wema aliotutendea. Angalia hiki alichotufanyia. Angalia hichi alichotufanyia. Haleluya.
Amen.
Wakasema haiwezekani Dorcas afe. Petro akasema, Mungu sikiliza. Hawataki Dorcas afe kwa sababu hawana mwingine wa kuwatendea wema. Hawana mwingine wa kuwatendea wema. Kwa Dorcas akainuliwa, Dorcas akapona, Dorcas akawa mzima.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni zamu ya kanisa inayojitambua. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Manunguniko yamepita tena, masengenyo yamepita tena, migogoro imepita tena. Ni wakati wa kuangalia, ni wakati mpya, ni wakati wa kuanza kutumia mamlaka ambayo Mungu amekupa. Ni wakati wa kuanza kusimama kama mtumishi wa Mungu. Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Amen.
Mtendakazi.